Kuangalia nje wote wanafanana, lakini hao hao na wanaingia kanisani wanasema kama nao wako wanakesha. Hawakeshe, wamelala usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho, mtu anaposinzia kiroho, sasa matendo ya mwili inajidhihirisha. Anakuwa mtukanaji, anakuwa mkali, anakuwa msengenyaji, anakuwa mwenye chuki na fitina, anakuwa mtu ambaye hapendi hata wakwao, ni mubaya kuliko asiyeamini. Ndivyo Paulo aliambia Timotheo, na akasema ujitenge na watu kama hao, ujihadhari na watu kama hao. Na walio wengi leo wameingizwa kanisani kwa siku hizi za mwisho. Mwenye aliwaingiza ni Ibilisi pamoja na watumishi wake ambao wanakuwa wengi leo kanisani na hawapendi mambo ya kiroho yaendelee. Kila kilicho cha kiroho wanakizima, wanapenda kukipiganisha, wanapenda kukizimisha, wanatia mambo ya kimwili, na ya kimwili ndio inavuma kwa siku hizi kanisani. Ila mimi na wewe tujihadhari. Tujiazari, tuwe kielelezo. Biblia inasema tuwe vielelezo, tuwe chumvi. Mwenye atatuona ajue kama kwa kweli sisi ni Wakristo. Watu wengi wakiwa kanisani wanaonekana ni Wakristo kabisa, wanatulia pale ni Wakristo. Acha atoke mule mkanisa, maneno yenye ataanza kusema ni ajabu. Kwenye ataikala kuko watu wengine, maneno yenye atasema anasema wenzao vibaya, yani hana upendo kwa mtu. Kila mtu anamsema vibaya, anajiona yeye ndio anastahili, wengine hawastahili. Wewe na mimi tukeshe, hatujui siku ya Bwana. Bwana anaweza kuja kwa muda yoyote ile, na njoo hii tunaona dalili zote zimetimilika, mambo mengi yamefanyika, vita vimepamba kule ngambo ya pili katika Mashariki ya Kati, na Mungu anaona na watu wanaona namna vita vinaenda, lakini hakuna wa kuviamua, vinaendelea tu, vimeshindikana na vinaendelea kupambana huko. Dalili za siku za mwisho. Hatujui kama katika nyuma ya hii vita kutakuwa nini, hii vita inafuatiwa na nini, na vita vinaendelea kabisa. Viko vingi duniani, hata Kongo kuko vita, Ukraine na mahali pengine kuko vita, lakini vita vya kuangalia ni kwenye Yerusalemu kabisa, huko Mashariki ya Kati ndio kule ndio tuangalie Yerusalemu, yani katika vita vya Israeli ambavyo vinapambana huko. Vita vingine vyote vyenye Israeli amekwisha kufanya hayafanyaka vita virefu kama hivi. Vita vingine vinafanyika vya siku 6, vita vingine vinafanyika vya muda fulani, lakini hii kabisa inaendelea, inakuwa miezi 9 hii vita vinaendelea, ilianza na vinaendelea mpaka leo, na hatujue vitasimama lini na matokeo yake nyuma ya hapa ni nini, lakini ni moja ya alama ya kuonyesha kama Yesu anakuja. Hatujue sasa siku wala saa Yesu atakuja. Wewe na mimi ukeshe, utoke katika usingizi wa kiroho, nitoke katika usingizi wa kiroho, tutoke katika usingizi wa kiroho. Mambo ya kimwili yakufe kabisa, mambo ya kimwili ile tuizimishe, mambo ya kiroho ndio ionekane. Mambo ya kiroho ionekane, matendo ya mwili yazimwe, matendo ya kiroho, tunda la Roho lichipuke, yani ndani yetu, kila mtu aone kabisa pale kuna tunda la Roho. Ninajua kwa kweli siku hizi watu wanaambiwa na hawasikie, kwa sababu walio wengi kila wamoja wanajitafutia kikundi chao na wanapitwa na neema. Neema ni yani Mungu kutafuta mwanadamu, Mungu kutafuta mwanadamu ni kupitia Yesu Kristo, ndiyo neema. Na hiyo neema mtu atubu dhambi. Yesu alikuwa anasema tubuni dhambi, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Neema inakuja kwa njia ya kutubu. Na Ufunuo anasema na mtakatifu nazidi kujitakasa, mtakatifu nazidi kujitakasa, na mchafu azidi kuchafuka. Wewe kila mmoja ni yeye peke anajiona na anajijua. Mtakatifu azidi kujitakasa. Ule mwenye anaendelea kujitakasa atambue kama iko ana Ule kabisa halale usingizi wa kiroho. Ule mwenye iko anachafuka, anazidi kuchafuka, anaacha izambi tena anairudilia, anafanya hivi tena anairudilia, huyo kabisa iko katika usingizi wa kiroho. Na watu kama hao, yani huko mbele kuna shida, kuna matatizo ambayo itawapata kwa siku za mwisho. Mungu anajua kabisa wanaoenda mbinguni ni wachache kuliko wale ambao wanaenda jehanamu, kwa sababu watu wanasikia lakini hawapendi kushika neno la Mungu. Wanasikia na wanachezea neno la Mungu, wanapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Pesa ni nzuri, lakini Mungu ni wa kwanza. Unaona huku kwenye tuko huku katika nchi za wazungu, mzungu alifanya mayeni, siku ya Mungu analipa mara mbili, lakini hizi siku zingine za wiki analipa tu kawaida. Na watu wengi unaona ni washiriki, ni Wakristo kabisa, hataenda kanisani, anaenda wapi? Kutafuta pesa. Hizo pesa za Jumapili zipotelee mbali kabisa. Tafuta pesa ambazo zitakutoshelesha na kukupeleka katika ufalme wa mbinguni, kuacha zile zenyewe zitafanya wewe usihudhurie ibada. Mungu abariki neno hili na atubariki sisi sote ambao tumelisikia hapa na kwa mbali, na tunaenda kuomba ili kila mmoja ambaye anajitambua, ikiwa anaona amelala katika usingizi wa kiroho, yani matendo ya mwili inavuma sana, yanatokea, na ile ambayo hakupenda kufanya katika mwili ameifanya. Umelala usingizi wa kiroho, na tunaenda kuomba Mungu ili Mungu aende kuamsha katika usingizi wa kiroho, aende kukutia tena mpya, aende kutosha katika hali ya udhaifu, ili uweze kuendelea mbele, na siku Yesu atakuja akutane unakesha. Na walio na shida mbalimbali tunaomba ili Mungu azitatue. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasikia ujumbe huu ambao tunaitoa mahali hapa. Wale wote ambao wanaisikia na wanalala katika usingizi wa kiroho, Mungu wawezeshe hata waweze kushinda yale matendo ya mwili, waweze kuishi katika tunda la Roho. Pamoja na hiyo, kuna wengi wana mizigo mbalimbali, wagonjwa na mahitaji mbalimbali, wenye proje mbalimbali. Mungu wakumbuke, watendee kama ilivyo mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Na vita ambavyo vinaendelea katika Mashariki ya Kati, Bwana tunaomba peke yako ulete amani. Asante kwa sababu utafanya hayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu Charles aombe kwa mwisho.
Nasema asante kwa kuwa umetukubalia na umetuwezesha kumaliza kipindi hiki, na hivi tunaomba amani yako na iwe pamoja nasi katika jina la Yesu tukiomba hivyo. Amen.
Amen, amen, amen.